يا من يحار الفهم في قدرتك وتطلب النفس هما طاعتك، تخفي عن الناس سنا طلعتك وكل ما في الكون من صنعتك. إلهي يا مجيب العبد قبل السؤال، ويجود للعاصين بغفرانه، إذا أتاه العبد بعفوه ستر القبيح وجاد بإحسانه. إلهي أنا واقف ببابك لألوذ بجنابك، فلا تطردني من رحابك، أقبلت توبتي فأهنئ نفسي، أم رددتها علي فأعزي نفسي. إلهي قطرة من فيض جودك تملأ الأرض ريا، ونظرة بعين رضاك تجعل الكافر وليا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم، وبعد. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أهل النار. آمين آمين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله للكافرين عذاب أليم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Watukufu wa Islam, ni bishara njema na ni bahati nzuri na ni neema kutoka kwa Allah kukutana nanyi tena kwa mara nyingine katika Masjid Nuru Muhammad kwa upande wangu. Na leo biidhnillahi sawfa antaliqu ma'a hadaratikum ila Khawla bintu Thalaba wa zawjaha Aus ibn Samit. Walaqad haddathtukum hadhihi alqissa sanatayn madiya, faha ana alyawma ujaddiduha marratan ukhra. Watukufu, leo nataka kwenda pamoja na ninyi katika kisa cha Saudatu bintu Zam'a, kisa cha Khawlatu bintu Thalaba na Aus ibn Samit. Miaka miwili iliyopita kisa hii ilizungumzwa na mimi katika msikiti huu huu, lakini leo biidhnillahi taala ujaddiduha marratan ukhra, nakifanyia renovation kisa kile nilichosimulia kwa miaka hii. Kisa hichi anakisimulia mwenyewe Khawla bintu Thalaba, na anayemsimulia ni mume wake Aus ibn Samit, yani anasimulia hadithi ya Aus ibn Samit. Wawili hawa ndio sababu ya kuteremka kwa Suratul Mujadila. Na Bibi Khawla alikuwa anaihadithia kisa yake hii kwa bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Salam, na Abdullah ibn Salam ni Myahudi wa Madina. Isikilizeni hii kisa ya Abdullah ibn Salam kidogo, walau binubdha yasira, qabla an nadkhula fi qissa Sayyida Khawla bintu Thalaba mubasharatan. Hebu kidogo turudi tuisome hadithi ya Abdullah ibn Salam, musikie maajabu ya Abdullah ibn Salam. Huyu bwana alikuwa ni Myahudi katika ardhi ya Madina, katika wale Mayahudi waliokuwa wanaishi Madina. Unajua Madina ilikuwa ikiishi watu Mayahudi ndio walikuwa wakiishi, tofauti na Makka. Makka ilikuwa hakuna Mayahudi wengi zaidi kama wale Mayahudi waliokuwa wanaishi katika ardhi ya Madina. Na tena kule walikuwa wana alama zote, habari zote na ushahidi wote bimajiati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, juu ya ujio wake Mtume mtukufu Muhammadi salawatullahi wasalamu. Sasa Abdullah ibn Salam anasema injafala an-nas fakuntu fi man injafal, siku ile walikusanyika watu na mimi Abdullah nikawa mmoja miongoni mwa wenye waliokusanyika siku zile, waliokusanyika pale, na mimi nikawa ni orodhani mwa waliokusanyika. Injafala an-nas fakuntu fi man injafal. Watu wanaingia au anaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanampokea Mtume Muhammad, makundi ya watu na qasaid na nashid mbalimbali walizokuwa wakimuita nazo Mtume. Basi Abdullah anasema ikawa mimi nautizama uso wa Muhammad, fatafarrastu wajhahu anna wajhahu laysa biwajhi kadhab. Nilipokuwa nikiutizama uso wa Muhammad nikatambua uso wake sio uso wa msema uongo. Uso wake au sura yake inavyoonekana, huyu si msema uongo, la shaka huyu ni mkweli wa mambo. Anasema fakuntu adnu minhu shay'an fa shay'an, ikawa nasogea kwake kidogo kidogo mpaka nikakaribia. Anasema wa kana awwalu shay'in ma sami'tuhu yaqul, ikawa kitu cha mwanzo nimemsikia Muhammad anaingia nacho Madina akisema, kuambia watu wa Madina, ya ayuha nnas afshu salam wa at'imu at-ta'am wasilu al-arham wasallu bil-layli wan-nasu niyam tadkhulu al-jannata bisalam. Mtume haya maneno ndo alikuwa akiingia nayo Madina. Enyi watu, toleaneni salamu au enezeni amani, wa at'imu at-ta'am, lishaneni chakula, wasilu al-arham, ungeni koo zenu, Wasallu billaili wannasu niyam, salini usiku watu wakiwa wamelala. Tadkhulu ljannata bisalam, mutakwenda peponi kwa amani. Anasema Abdullah ibn Salam, mimi ikanichukua nafsi yangu kwenda kumuuliza masala Muhammad. Kwa masuala haya la ya'lamuha illa nabii, hakuna anayejua haya masala majibu yake ila mtume. In kana hadha nabiyun haq, ikiwa huyu ni mtume wa kweli lazima ataweza kuyajibu haya masala. Basi akatoka Abdullah akamwambia mtume wetu Muhammad. Kumbuka Abdullah hajaslimu, bado ni Myahudi, na tena ni alimun inda alyahud, ni mwanachuoni mkubwa wa Kiyahudi. Sayyidun inda alyahud min sadati alyahud, ni bwana mheshimiwa anayeheshimika katika mabwana wa kuheshimika miongoni mwa Wayahudi. Sharifun inda ashrafi alyahud, ni mtukufu katika watukufu wa Kiyahudi. Kwa hiyo tunapomtaja Abdullah ibn Salam tunamtaja mtu mwenye heshima na karamu kubwa kwa Mayahudi, na ni mwenye elimu zaidi katika Mayahudi. Basi akafika kwa mtume akamwambia, ya Muhammad, inni sailuka an thalathin la ya'lamuhunna illa an-nabi, nataka nikuulize masala matatu, hakuna anayejua masala haya ila mtume. Kama wewe ni mtume wa kweli, haya masala lazima utaweza kuyajibu. Mtume akamwambia masala gani haya? Abdullah ibn Salam akasema, jambo la mwanzo nalokuuliza, ma awwalu ashrati saa, ni ipi alama ya kwanza ya kiyama? Jambo la pili ninalokuuliza, ma awwalu ta'amin yaakuluhu ahlu aljanna, ni chakula kipi cha mwanzo watu wa peponi watakachokula? Suala langu la tatu, fama balu rajul ila rajul am ila al-untha, kwa nini mtu anazaliwa mwanamme au mwanamke? Ukinijibu haya masala nitajua wewe ni mtume wa kweli. Mtume akamwambia, laqad akhbarani bihinna Jibrila anifa, unayonieleza Jibril tayari ameshanipa jawabu nayo, tayari najua kwa unachoniuliza. Sasa Abdullah ibn Salamu, Mayahudi wanamchukia Jibril. Jibril adhuwu almalaika inda alyahud, malaika tunamchukia mno huyo, hatumpendi. Mtume akamsomea aya za Qur'an, man kana aduwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillah, awe adui wa Jibril, huyo Jibrili ndiye aliyeiteremsha Qur'ani katika kifua cha mtume wetu Muhammadi sallallahu. Na ndiyo maana ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu man shadidul quwa. Yote tunayoyaona na tuliyoyaelewa katika Uislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepokea kutoka kwa Jibril, na Jibril amepewa na Allah amfikishie mtume wake Muhammad salawatullahi wasallam. Kwa hiyo man kana aduwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillah, yeye Jibril ndo aliyeteremsha Qur'an, na mumchukie, lakini hilo sio katika majukumu yangu wala kazi yangu. Amma awwalu ashrati saa, alama ya kwanza ya kiyama, fanarun takhruju min mashriqi al-ardi tasuquhum ila al-maghrib, utakuja kutoka moto wenye kwaka vikali mno, moto wenye mwako mkali utatoka mashariki ya ardhi, utawafukuza watu magharibi ya ardhi. Huo utakuwa unaashiri alama ya kwanza ya kiyama. Wa amma awwalu ta'amin yaakuluhu ahlu aljanna, chakula cha mwanzo atakachokula watu wa peponi, faziyadatu kabidi hutin, wewe anasema ni maini ya samaki watakuja kula watu wa peponi, ndio kitakuwa chakula cha mwanzo cha wao. Nimeangalia katika kitabu cha Ibn Kathir katika tafsiri yake, nikafika mpaka katika Suratul Qalam. Katika kuiangalia aya ya mwanzo wa Suratul Qalam, Nun wal qalam wama yasturun, Ulama ile nun, ile harfu pale wameitafsiri, wamesema nun ni hut kabir yujadu min wasat albihar. Nun ni samaki mkubwa anayepatikana kati kati ya bahari. Sasa maini yake ndio yatakuwa ni chakula cha mwanzo cha watu wa peponi. Katika tafsiri zake huyu mwanachuoni Hafidh Ibn Kathir. Lakini kadhalika wanachuoni wengine wanasema haya maini ya samaki ni yale maini waliokataa wana wa Bani Israil walioteremshiwa maidatun minas sama na Nabiyullahi Isa, wale samaki waliokataa kuwala, basi ndio kitakuwa chakula cha mwanzo cha watu wa peponi. Wallahu tabaraka wa taala a'lam, Mungu zaidi anatambua juu ya hili. Ala kulli hal, Mtume amesema maini ya samaki ndio itakuwa chakula cha mwanzo cha watu wa peponi. Sasa kuhusu mwanamme au kuhusu mtu kuzaliwa mwanamme au mwanamke, fa idha sabaqa ma'u rajul ma'u almar'a naza'a alwalad, wa idha sabaqa ma'u almar'a ma'u rajul naza'a alwalad, yakitangulia maji ya uzazi ya mwanamme kuyatangulia maji ya uzazi ya mwanamke, atazaliwa mwanamme, na yakitangulia maji ya uzazi ya mwanamke kutangulia maji ya uzazi ya mwanamme, atazaliwa mwanamke. Kwa hiyo the first biologist in the world was Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mwanachuoni wa kwanza, mwanasayansi wa kwanza alikuwa ni mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihi. Yeye ndo aliotuambia XX za mwanamke zikiwa ni nyingi, basi atakuja kuzaliwa mwanamume. Y za mwanamume zikiwa ni nyingi, basi atazaliwa mwanamke. Leo wanasayansi katika karne yetu hii ndio anatuambia hayo, wakati alisha ya discover Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika nyakati ambazo hata sayansi na teknolojia hakuna. Ya salam. Abdullah ibn Salam akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad Rasulullah. Abdullah kaslim, akamwambia ewe Muhammad, ana sayyidu nnasi min alyahudi, mimi ni bwana wa watu kwa Mayahudi. Wa inni a'lamu anna alyahud, na mimi ninatambua hawa Mayahudi kusata alqulubi jufata alakbad, ni watu wana mioyo susuavu wagumu mno. Hebu nenda kawalinganie Muhammad na usikie kile ambacho atakuja nacho. Lakini in alimu anni qad aslamtu, wakitambua mimi nimeslimu, sayaquluna fiya ma laysa fiya, watakuja kunisema mambo ambayo mimi hata sina. Lakini waulize kwanza, nani Abdullah ibn Salam, usikie namna wanavyonitukuza na namna wanavyonipa cheo. Basi Mtume akamchukua Abdullah ibn Salam akamficha mahala, alafu akaita kundi la Mayahudi akawaambia njoni, akawaambia waihakum ya ma'shara alyahud, muna nini nyie ma'shara alyahud? La ta'lamuna anni rasulullah, mtajua tu kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wala qad ji'tukum bihaq, nimekujilieni kwa haki. Sasa wale wakawa wanamsikiliza wakasema, wallahi ma na'lamu, ilo unalolisema Muhammad hatulijui, hatufahamu sisi mambo yako uliyotujia nayo. Mtume akawauliza, man minkum Abdullah ibn Salam, katika nyinyi nani Abdullah ibn Salam? Wale wakasema alimun min ulamaina, sayyidun min sadatina, sharifun min ashrafina, huyu bwana ni mheshimiwa wetu, ni mtukufu wetu, bwana wetu, mwanachuoni wetu. Unamtaja mtu mtukufu sana. Mtume akawauliza, araaitum in aslam, mnaonaje kama taslimu Abdullah ibn Salam, na nyinyi mtaslimu? Wale wakasema wallahi ma kana liyuslim, tunaapa kwa Mungu, wallahi Abdullah ibn Salam haslimu, haslimu Abdullah ibn Salam. Mtume akamwambia Abdullah ibn Salam, ya Abdullah khruj alayhi, haya Abdullah toka kwao. Abdullah ibn Salam akachomoza akawaambia maneno aliyosema Mtume, nyinyi muna nini maashara alyahud, musislimu mukamfuata Mtume, amekujilieni kwa haki. Akasema Abdullah mengi walichokisema Anta sharruna wabnu sharrina, wewe ni mshari, watoto wa shari wetu, wewe ni kiongozi wao. Wewe Abdallah hakuna wema uliokuwa nao. Abdallah akamwelekea Mtume akamwambia, ya Rasulullah, hadha ma kuntu akhafu, hadha ma kuntu haya ndio nilikuwa ninayogopea. Hawa mabwana wana nyoyo ngumu sana, kufruhum shadid, qulubuhum akinna, ukafiri wao ni mkubwa, nyoyo zao ni ngumu. Na ndio maana Qur'ani inasema vipi? Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah fama Allahu bighafilin amma ta'malun. Wana nyoyo ngumu sana. Bora, bora jiwe wakati mwingine linapasuka likatoa maji, mengine inatoa michirizi ya mito, mawe mengine yanaporomoka kutokamana na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi huyu ndo Abdullah ibn Salam, na hapo ndipo akaukubali Uislamu na akaishi katika Uislamu. Sasa anakuja kuhadithiwa simulizi na Abdullah na Khawlatu bintu Thalaba. Sikilizeni kisa ya Khawlatu bintu Thalaba. Khawla anasema fiya wa fi Aus ibn Samit anzala Allahu sadra suratul Mujadila, kutokamana na mimi na mume wangu Aus ibn Samit, Mwenyezi Mungu ameiteremsha mwanzoni mwa suratul Mujadila. Mwanzoni mwa suratul Mujadila, sababu ni mimi na mume wangu Aus ibn Samit. Abdullah akawa yuko katika intidhari ya kujua kivipi mpaka suratul Mujadila mwanzoni mwake kuteremka iwe wewe ni sababu na mume wako. Khawla akasema laqad saa khuluqa Aus ibn Samit, zilishuka alitovuka adabu Aus ibn Samit. Innahu kana shaykhan kabir, alikuwa ni mtu mzima sana. Kwa hiyo laqad saa khuluqa, hata zile tabia pia zimeponyoka. Na hii inatokezea siku zote. Allah anatuambia katika Qur'ani, waman nu'ammirhu nunaqqishu fil khalq afala taqilun, yule ambaye tutampa umri tutampunguzia maumbile. Hasa wako miongoni mwa waliopewa umri, katika mambo waliopunguziwa ni akili. Kuna watu wazima wengine washafikia utu uzima wao, anapungua, amepungukiwa na akili, anafanya mambo ya kitoto. Anaweza akamwambia mwanawe, ukirudi kazini niletee biskuti, Niletee biskuti au niletee maji. Na akirudi mwanawe asipomletea biskuti au maji anaweza akalia, kuja niletea, akili yake imeshuka. Waman nu'ammirhu nunaqisu, tutakayempa umri tutampunguzia maumbile. Kuna mwingine amepunguziwa maumbile, haja miguu yake haifanyi kazi tena. Alikuwa na uwezo wa kutembea kutoka hapa kwa Mchina mpaka Fuoni kwa miguu. Leo atoke kwa Mchina hapa Masjid Nur Muhammad, labda mpaka pale getini tu, hawezi tena. Mwingine kapunguziwa meno, alikuwa na meno yake 34 kwenye kinywa, lakini sasa hivi meno yote yamevunjika, hana hata jino moja. Alikuwa na uwezo wa kutafuna mihogo mizito, leo hata uji pia hauwezi kupita katika kinywa chake. Kuna mtu ilikuwa ukiwepo mbali sana kule kilomita 10 anajua yule fulani, yule fulani. Leo Mungu kamnyima macho, uko chini yake na kuuliza we nani? Kuna mtu mwingine alikuwa hata habari za jirani yake nyumba ya tatu, akiinua sikio lake anasikia habari zote. Leo uko chini ya sikio lake unamwambia, anakuambia hebu sema tena, sijasikia vizuri, unasema vipi? Sasa waman nu'ammirhu nunaqisu fil khalq, atakayepewa umri Allah atampunguzia maumbile. Mwenyezi Mungu anamrejesha ila ardhalil umur, katika umri wa idhilali. Allahu akbar. Sasa na Aus ibn Samit katika mambo aliyopunguziwa ni tabia. Tabia zake zilipungua, alikuwa na tabia mbaya.
Hakuwa mzuri wa tabia, kumradhi, lakini inatokezea wakati mwingine watu wazima wanafanya vitendo vya tabia mbaya. Unasikia mtu mzima kabaka mtoto wa miaka 3, mzee fulani kamwingilia huyu hivi, unaajabika kwa nini inakuwa hivi? Lakini ndio tabia zinashuka katika madhaifu. Mwenyezi Mungu atutengenezee utu uzima wetu na atupe islah iliyokuwa nzuri katika utu uzima wetu. Allahu Akbar. Hata Mtume naye alikuwa ni mtu mzima. Mtume alikuwa na uwezo wa kupiga akipiga makelele, akipiga mbinja refu kweli kweli, lakini alipokuwa mtu mzima hakuweza. Mkumbukeni Mtume mwaka wa 3 wakati wa bi'tha yake alipoletwa kwa risala, Mtume alikuwa na uwezo wa kusimama katika ulima wa Safa akainua sauti yake, ya sabahahu ya sabahahu araaitum law akhbartukum anna khayla nasfahu hadha aljabal turidu an tughira alaykum saddaqtumuni, munaonaje nikikwambieni jabali? Alikuwa na uwezo wa kupiga makelele. Wakati katimia utu uzima, mtu mzima mwenye umri wa miaka 63 anamwita Fadl ibn Abbas, anamwambia ya Fadl ibn Abbas, khudh biyadi, ukamate mkono wangu Fadl ibn Abbas. Fadl anaukamata mkono wa Mtume. Anasema Fadl ibn Abbas, anasema wakana yadu rasulillahi yahtaz, ilikuwa mkono wa Mtume unatikisika kwa namna alivyokuwa mtu mzima sana. Thumma arshadani ila almambar, ikawa ananiongoza mimi nimpeleke kwenye membar. Anasema waqad asaba ra'sa, kichwa chake kilikuwa kimeganda na mwili, manake namna ya kugeuka ile anageuka na mwili mzima, akigeuka hivi ageuke na mwili wake Rasulullah, hawezi tena kugeuza shingo peke yake. Walipofika kwenye mambar, Mtume akamwambia Fadl ibn Abbas, nadi fi nnas, waite watu. Mtume hawezi tena, nadi fi nnas. Fadl ibn Abbas akaita watu, hayya ila sala, hayya ila sala, watu wakakusanyika, ishara ya kwamba Mtume kafikia umri wa utu uzima, na ilikuwa ndio saatun akhira za Mtume, na akaiacha dunia baada ya kushuka mambari ile, kwa riwaya mbalimbali zinavyosimulia. Turudini kwa Khawla. Anasema mume wake tabia zake zilishuka, alikuwa si mzuri wa tabia. Laqad dakhala alayya, aliniingilia siku moja, wa kuntu fi hidnati sala, ikawa mimi niko katika maandalizi ya sala, niko kwenye maandalizi ya sala, yeye ndo anaingia pa. Alafu akaniambia, ya Khawla taali ila firash, haya Khawla, njoo kitandani hapa. Khawla akamwambia mume wake, ana fi hidnati sala, mimi niko kwenye maandalizi ya sala, fantadhir hatta uaddiha, subiri kwanza nimalize, summa aqdhi laka haja, kisha nitakuja kukidhia haja zako, kwanza niache nisali. Faghadhiba Aus ibn Samit, wallahi Aus ibn Samit akakasirika mno, akamwambia anti alayya ka dhahri ummi, wewe na kuona kama mama yangu sasa hivi, wewe na mama yangu sawa sawa, mgongo wako na mgongo wa mama equal the same. Kama mimi ni haramu kumwendea mama yangu kwa matamanio, na wewe ndo vile vile. Fakharaja min baitihi ghadbana asifa, katoka amekasirika kweli kweli Aus ibn Samit. Fajalasa ala nadi qaumihi saa, akenda akakaa nje huko kwa muda wa kwenda kukaa kwake. Aus ibn Samit amekasirika kwa kuwa Bibi Khawla anajiandaa na sala, amenyimwa haki yake, na Mtume anasema innal mar'ata la tuaddi haqqa Allah hatta tuaddi haqqa zawjiha, mwanamke hatoweza kutimiza haki za Mwenyezi Mungu mpaka atakapotimiza haki za Allah, za mume wake. Yani mwanamke hatoweza kutimiza haki za Allah mpaka azitimize haki za mume wake. Sasa leo Khawlatu bintu Thalaba anaitwa na mume wake Aus ibn Samit, anakataa Khawla. Lakini aangaliwe mwanamke alikuwa katika nini? Kanat fi hidnati salah, Bibi Khawla yuko katika sala, tena sala yenyewe ya faradhi, salatu maktuba, sala iliyofaradhishwa. Alipaswa Aus ibn Samit kutokutumia hasira alizopata kwa kumvumilia mkewe amalize kusali, kisha ataamwita katika kitanda chake. Naam, Lakini pia kuna mafunzo Mtume anasema, ayyuma mraa, mwanamke yoyote, mwanamke yoyote, daaha zawjataha au zawjaha, ameitwa na mume wake, faabat, mwanamke yule akakataa, wabata alaiha ghadban, mume akalala amemchukia mke wake, laanatha almalaikatu hatta tusbih, yule mwanamke analaaniwa na malaika mpaka panakucha. Ayyuma mraa, mwanamke yoyote aliyeitwa na mume wake katika kitanda, faabat, akakataa, basi malaika wanamlaani usiku mzima mpaka panakucha. Lakini sio kwa Khawlatu bintu Thalaba, alikuwa yuko kwenye maandalizi ya sala. Juzi kati nilikuwa nimehudhuria muhadhara kina mama, nikasimulia hii habari. Basi kuna mama mmoja baada ya habari ile akanijia akaniambia, mimi mume wangu yuko kwenye makosa sana, na mimi sikuwa ninajua, sote itakuwa tuko kwenye makosa. Nikamwambia, mbona mama unanishangaza, habari gani unataka kunieleza? Ananiambia, mimi mume wangu ananiita mchana wa Ramadhani, ananitamani mchana wa Ramadhani, mke wangu njoo unikidhie haja zangu. Sasa mimi naona kwamba ni haki yake na ni wajibu wake kupewa, kwa sababu sitaweza kumtimizia Mungu wajibu wake mpaka nimtimizie mume wangu wajibu wake. Kwa hiyo wacha niitike. Kwa hiyo na mimi ninaitika na kwenda kumuitika mume wangu na nafanya na nakidhi haja zake, kisha saumu yetu inaendelea. Mimi nikamwambia, basi nyinyi mko mbali sana na dini, hamsomi, hamjishughulishi na elimu, wewe na mume wako. Na tunaambiwa waman lam yazid shay'an fi dinihi fakaannama almayitu alladhi yamshi ala wajhi al-ardi wa huwa hayy, yule mtu hazidishi kitu chochote katika dini yake, hazidishi, haongezi elimu, hatafuti. Huyu ni sawa na maiti, hata kama ni hai, ni sawa na maiti tu anatembea juu ya mgongo ardhi. Wewe na mume wako hamsomi. Basi haya mambo yanaelezwa mbali, sehemu mbalimbali, na ulimwengu wetu ulivyotandawaa kwa utandawazi leo yanajulikana. Nikamwambia sikulaumu, lakini nafadhaika. Wewe na mume wako mpo mbali sana na elimu ya dini, mpo mbali sana. Mimi nikamwambia zamani, wakati wa Mtume kulikuwa kuna bwana alimuingilia mkewe Ramadhani, akaenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulallah halaktu, ewe Mtume wa Allah, nimeangamia mimi, halaktu. Mtume akamuuliza, malladhi ahlakatka, kitu gani kimekuangamisha wewe? Yule bwana akasema, inni auqa'tu imraati fi Ramadhan, nimemwingilia mke wangu mchana wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaajabika kweli kweli, akamtazama yule bwana akamwambia, hal laka min atiqin a'taqa, huna unaye mtumwa wa kumwacha huru? Yule bwana akasema, la, laisa li min alatiq, mimi sina wa kumwacha huru. Mtume akamuuliza, hal tastati an tut'ima miskina 60, unaweza kuwalisha maskini 60? Akasema, la ya Rasulullah, siwezi kuwalisha maskini 60 mie, kwa sababu mimi ni fukara mkubwa wa Madina. Mtume akamuuliza tena, hal tastati an tasuma shahraini mutatabi'in, unaweza kufunga miezi miwili mfululizo? Yule bwana akasema, Ramadhani na nipiga chenga mie Rasulullah, vipi nitaweza kufunga miezi miwili mfululizo? Fasakata Rasulullah, Mtume akanyamaza kimya, kanyamaza kimya. Fajaa rajulun bikabshin au fajaa rajulun, akaja mtu amebeba qatafan min tamrin, yani yale makasha ya tende. Akamwambia Rasulullah, hadha lak, ili kwa ajili yako. Mtume akalichukua lile kasha la tende akampa huyu bwana, akamwambia fatusaddiqa bi, nenda katoe sadaka hilo, katoe sadaka hilo. Fatasaddaqa bihi, kalitolee sadaka hilo kwa watu. Yule bwana akasema, hadha li wa li zawjati ana ahqqu bisadaqa, hili Rasulullah ni kwa ajili yangu mimi na mke wangu huyu, mimi ndo nina haki zaidi ya kutoa sadaka. Sikuwahi au ya kupewa sadaka, sikuwahi mimi kuona baina ya Makka na Madina nyumba ya watu mafukara kama nyumba yangu mimi. Kwa hiyo kama kuna mtu wa kupewa sadaka ni mimi hapa Rasulullah, hili siendi kumpa mtu mwingine, nitakula mimi. Fadhahika Rasulullah hatta badat nawajidha, Mtume alicheka mpaka gego lake la nyuma likaonekana.
Akamwambia basi nenda, nenda. Lakini hii ilikuwa ni kwake yeye tu, ni kwake yeye tu, fursa imetoka. Lakini mtu mwingine yoyote akiingia kwenye makosa kumwingilia mkewe mchana wa Ramadhani, basi hii ndo kafara yake. Anatakiwa kulisha maskini 60 au afunge miezi miwili yenye kufuatana au aache mtumwa huru. Na zama hizi hapana watumwa. Turudini kwa Aus ibn Samit. Hasira zake na chuki yake aliyoipata Aus ibn Samit ilimpelekea kutoka katika nyumba yake, na alipotoka akarudi, hasira zake wakati huo zishamaliza. Na ndio maana Mwarabu alikuwa anasema mahma ghadibta la tattakhidh qararat, vyovyote utakavyokasirika usichukue hatua. Siku moja Sayyiduna Ali ibn Abi Talib alikuwa ana mtumwa wake wa kumtilisha udhu. Sasa yule mtumwa fakana yatawadhaahu bilwudhu, ikawa anamtilisha udhu. Kwa hiyo Sayyidina Ali anatia udhu katika birika la maji. Sasa lile birika la maji likaanguka kutoka katika mikono ya yule mtumwa wa Sayyidina Ali, likamwangukia Sayyidina Ali, akapasuka kwenye mikono yake Sayyidina Ali. Wa kana damu yanzifu anhu, damu zikawa zinamchuruzika kweli kweli. Faghadiba Ali ibn Abi Talib, akakasirika mno. Yule bwana akaona leo sitoboi hapa, Ali atanifanya jambo tu hapa. Akawa anamsomea aya za Qur'ani, walkadhimina alghaidh, na wanadhibiti hasira zao. Sayyidina Ali akamtizama akamwambia, kadhamtu ghaidhi, mezuia hasira zangu. Walafina anin nas, na wanawasamehe watu. Sayyidina Ali akamwambia, afautu anka, nimekusamehe. Akamaliza, wallahu yuhibbul muhsinin, Mungu anawapenda watu wenye kufanya ihsani. Sayyidina Ali akamwambia, laqad a'taqaka hurran, nimekuacha huru sasa hivi, kuwa huru, nenda nenda zako. Yule bwana akapata uhuru wake biqiraati alquran. Hawa watu walikuwa wanajua kudhibiti hasira zao. Siku moja mtawala mmoja anaitwa Maamun. Mtawala huyu historia inamtaja alikuwa ni mzuri sana katika fi zamani Abbasiya, katika zama za Abbasiya, ukhalifa wa Abbasiya au ufalme wa Abbasiya, kwa sababu kulikuwa kuna ufalme wa Amawiya na ufalme wa Abbasiya. Sasa ufalme wa Abbasiya ndo anapatikana huyu Maamun. Sasa alikuwa ana kijana wake anamtuma katika kila haja zake. Siku moja walikuja waheshimiwa katika ufalme wake, ufalme wa Maamun. Sasa Maamun ikawa anamuita kijana, ya ghulam hati bilma, eh ghulam lete maji. Yule ghulam anapeleka maji. Hati bitaam, lete chakula. Ghulam anapeleka chakula. Lete matunda. Ghulamu anapeleka matunda. Lete kitu fulani. Ghulamu ikawa haleti tena. Mfalme, ya ghulam, we kijana lete. Kijana kakaa kimya, haji. Mfalme anaita tena, ya ghulam, we kijana lete. Kijana kainua sauti, wama hadha alghulam kulla waqtin ghulam ghulam ghulam, ndio ghulam gani huu alladhi la yat'ib, ambaye hachoki kila wakati ghulam ghulam ghulam. Kulikuwa kuna mtu amesimama pembeni, au alikuwa askari jeshi amesimama pembeni ya Maamun, anasema ma shakaktu ala nafsi anna Maamuna ya'murani an aktula unuqa, sikuwa nina shaka yoyote Maamun ataniambia nenda kakate kichwa chake yule. Maamun aliposikia sauti ya yule bwana kule akashuka chini. Wale waheshimiwa waliokuja pale wanamtizama Maamuni, mfalme huyu mbona dhaifu hivi, watumwa wake ndio wanavyompanda kichwani. Sikiliza maneno aliyosema Maamun, maneno aliyosema, ma nuridu an nusia khuluqana au ahsan khuluqina linu'azzim au nusharrif khuluqi ibadina, hatuwezi kuzichafua tabia zetu njema kwa kuzitukuza Tabia za wao watumwa. Yaani mimi nichafue tabia yangu kwa sababu ya tabia yake? Basi hawa watu walikuwa wanajua kudhibiti hasira, wanajua kuzuia zile hasira zao. Mtume alienda safari ya Isra wal Miraj, aliwakuta watu alikuta ng'ombe anatoka kwenye utundu mwembamba, mfano utundu wa sindano. Watuhawilu an tauda fala tastati, lile ng'ombe linajaribu kurudi alafu haliwezi. Anamuuliza Jibril, nini tena ninachokiona? Jibril anasema qaumun min ummatika haulai alladhina yatakallamun au yatalaffadhu ahaduhum kalimatan adhimatan fayundam alayha. Hawa ndio wale watu ambao watasema maneno makali alafu wajute kwa nini waliyasema. Ndio hawa wanakasirika wakati wa hasira zao, wanasema maneno machafu, maneno mabaya. Mmoja alikuwa anasema idha aradta nutqa fanutqu bihikma wazani nutqa qabla ma taqulu wa qawwim man lam yazin ma qala la aqla indah anutqu biwazinin kalbinai muhkami man lam yazin ma qala la aqla indah anutqu biwazinin kalbinai muhkami idha ma lam tajid turqa almaqali hamida tajammala bihusni as-samti tuhmad wa taslim fakam samit yulqa majidu daima wa kam natiq daimu tanaddumi. Anasema ukiwa unataka kuzungumza maneno, unataka kusema kitu licha ya hasira ulizokuwa nazo, basi nutqu bihikma, tafuta maneno mazuri, sema, tumia maneno ya hikma. Mtume alikuwaje? Fa idha ghadibta fa innama hiya ghadbatun lilhaqqi la dhighnun wala sha'na'u. Hata kama atakasirika Mtume, basi hasira zake zilikuwa ni kwa haki. Mtizameni Husain alipokwenda kwa Mtume, ya Rasulallah la taqta'u yadaha fa innaha sharifa, ewe Mtume wa Allah, huyu mwanamke kaiba kutoka katika kabila fulani, huyu mwanamke inasemekana ni mwanamke muungwana, lakini usiukate mkono wake, ni aibu kwa mwanamke muungwana kuukata mkono wake. Faghadiba Rasulullah, Mtume akakasirika akasema, lau sariqat Fatimatu binti laqata'tu yadaha, angeiba binti yangu Fatima ningeliukata mkono wake. Amekuwa nani huyu? Mtume makasiriko yake katika haki. Innama hiya ghadbatun lilhaqi la dhighnun wala sha'na. Katika mara moja Mtume yuko katika aliposimama katika ile membar anawaambia watu maneno, ya jamaa, enyi watu. Sikiliza haya maneno yake ya mwisho, Mtume alikuwa anazungumza na watu, ya jamaa, enyi watu, man kuntu akhadhtu lahu malan fahadha mali falyakhudh minhu, yule mtu nimechukua mali yake ajechukue mali yake kutoka kwangu leo. Kama kuna mtu mmechukulia mali yake na sijamrejeshea, basi ajechukue mali yake. Waman kuntu shatamtu lahu irdan fahadha irdi falyastaqid, na yule niliwahi kumtukana, kumghadhibikia, kumkasirikia, kumkejeli, kumsumbua, na mimi leo afanye vile vile nilivyokuwa nimemfanyia wakati ule. Wala yaqulanna qailan inni akhafu shahna min qibali rasulillah, wala asitoke mtu aseme mimi ninaogopa kutengeneza uadui baina yangu mimi na Mtume. Innama shahna laysat fi khuluqi wala fi khalqi, hakika ya shahna si katika maumbile yangu wala si katika tabia zangu. Wa inna ahabbakum ilayya man akhadha haqqan wa in kana lahu alayya, apendezaye zaidi kwangu mwenye kuja kuchukua haki yake kwangu, hata kama mimi ndo nipo nayo. Mtu aseme nani nimemfanyia kitu kibaya, niko tayari nikulipiziwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua kudhibiti mambo, alikuwa anajua kuhendo vitu, licha ya kuwa ametolewa nyongo sawa, lakini bado tunatakiwa kuiga tabia za Mtume. Na uchamungu ni sifa moja ya uchamungu ni kuzuia hasira. Hasira zinapokupanda kuzizuia, hii ni sifa ya uchamungu. Sikiliza Allah katika Qur'ani anasema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra'i wal kadhimina al-ghayz والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Hii ni sifa ya cha Mungu. Kimbilieni kutafuta msamaha wa Allah, mtapata pepo. Ukubwa wake ni mfano wa mbingu na ardhi, imeandaliwa kwa wacha Mungu wenye sifa za kutoa mali zao wakiwa wepesi na kutoa mali zao wakiwa wana uzito. Na Mwenyezi Mungu akasema wanadhibiti hasira zao. Man kadhima alghaidha, yule mwenye kudhibiti hasira, wa huwa qadirun ala an yanqadha, wakati ana uwezo wa kuzitimiza. Daahu Allah yauma alqiyama amama ruus alkhalaiq, Mungu atamwita siku ya Kiyama mbele ya viumbe wote. Wayaqulu lahu, akisha anamwambia ikhtar min huri lina ma tasha, chagua katika mahurulaini unaowataka. Limadha ya Rab? Liannaka kunta takdhimu lghaidha indama ghadibta, ulipokuwa ukikasirika unadhibiti hasira zako. Leo malipo yako ni hurulaini unayemtaka, chagua yoyote, chagua. Raha ya kuzuia hasira. Kuna mambo yanatokezea, wewe unadhibiti hasira zako, unavumilia. Kuna bwana mmoja alitolewa darasa msikitini, dhibitini hasira hususan kwa wake zenu. Midomo inaweza ikasababisha mkaachana nao. Basi bwana yule akarudi nyumbani kwake, akamwita mke wake. Mke alikuwa anamuogopa huyu mume wake ajabu, kwa sababu mume wake anakasirika ovyo. Akiingia ndani pale, yaghdu kaannahu laythu adi, anaunguruma ka simba, mpaka mume anamuogopa mke, mke anamuogopa mume wake. Haya, mke wangu niletee chai. Mke anatetemeka, anatia chai, anampelekea mume wake, mume anakunywa. Niongeze mke wangu chai kikombe chengine. Mke anaenda kutia kikombe chengine cha chai, anampelekea mume wake, mume anakunywa. Niongeze tena mke wangu kikombe chengine. Anakwenda mke akashangaa, mbona mume wangu anakunywa vikombe, sio kawaida yake. Leo kikombe cha tatu hichi ananiagiza chai ina nini? Anaionja ile chai, imejaa chumvi, chai imejaa chumvi. Akaenda pale akamwangukia mume, nisamehe mimi nimetia chumvi. Amwambia usijali mke wangu, shekhe msikitini kasema tusikukasirikie. Ya nini kukukasirikia? Kama kuna kilo 2 za chumvi ongeza. Asubiri kutiliwa sukari kwenye mchuzi. Naam, iqdhim alghaib, wewe dhibiti hasira tu, utaki kukasirika. La taghadabu, la tabaghadu, la tahasadu, wa kunu ibadallahi ikhwanan. Msichukie, msikasirike, msihusudiane, kuweni kitu kimoja. Mtume alikuwa anasema idha ghadiba ahadukum wa huwa qaimun, kama mtu kakasirika kasimama, falyajlis, akae kitako. Wa in dhahaba anhu wa illa falyattaji, zikiondoka hasira he wallah, hazikuondoka alale, alale. Lianna alghadaba min ash-shaytan, hasira zinatokana na shetani. Wa inna ash-shaytana khuliqa min an-nar, na shetani kaumbwa na moto. Wa innama tudfi'u an-nara bilma, na moto unazimwa kwa maji. Fa idha ghadiba ahadukum falyatawadda, akikasirika mmoja wenu na akatie udhu, akatie udhu, hasira zitamuondoka. Ukisha kujiona sasa hivi mwili wako unasisimka hasira, nenda katie udhu, utamlaani shetani, atakimbia. Ustazi wangu aliponisomesha hadithi hii, ikabidi siku moja nimpate. Nikachelewa kwenda madrasa, nikaingia kama saa 3 hivi, na ilikuwa si kawaida kuingia wakati huo. Ukiingia wakati huo umechelewa viboko tu, na tena viboko vyake si vya kitoto. Kuingia leo Musaddiq unaingia saizi, saizi ndo unaingia madrasa. Asiniulize kilichonishughulisha, takadu tamai, kakasirika mno, lala chini bakora 10 wewe utapata. Mimi nikamwambia ustazi, kwanza katie udhu, nenda katie udhu kabla ya yote, katie udhu, na hunipigi bila kutia udhu. Ustazi akatoka akaenda katia udhu, akarudi akakumbuka kwa nini nimemwambia akatie udhu. Akanambia, wallahi leo umenipiga mwenyewe kwa bakora zangu, leo mwenyewe umenipiga kwa bakora. Kakae kitako. Nikaambia ulitaka kitoke kwangu, lakini kimetoka kwako. Kama yule bwana aliye Aliyekuwa katika uwanja wa vita na wenzake watatu, wakapata wanawake wanne ngawira, wanawake wanne. Sasa mmoja katika wale watatu alikuwa ni kiongozi, akamwambia mwenza, bwana, hao wanawake ni wanne, gawa kila mtu apate wake, na wao wako watatu. Yule bwana akasema, huyu mwanamke huyu ni wangu mimi wa asubuhi, na huyu hapa ni wangu mie, alafu hao waliobakia wewe na huyu mwenzako. Yule kiongozi wa wale watatu akasema, alimpiga bao moja tu la uso, moja tu la uso, akamwambia wewe hujui kugawa wewe, ndio namna gani unagawa hivyo? Wewe ni wewe unajipa wewe, sisi unatupa mmoja mmoja. Wewe bwana, hebu gawa, huyu mwenzako hajui kugawa. Yule bwana akamwambia, bosi wangu, unamuona mwanamke huyu? Huyu ni wa kwako wewe wa asubuhi, na huyu mwingine umemuona ni wa kwako wewe wa mchana, na huyu ni wa kwako wewe wa jioni, na huyu hapa huyu ni wa kwako wa usiku, wote wa kwako wewe. Akamwambia, aina wajadti hadhihi alqismati adila, umepata wapi ugavi mzuri namna hii? Hinama darabtu darbatan min wajhi fulan, nilipoona lile bao anapigwa mwenzangu, nikaona langu mimi ni kubwa zaidi litakalokuja, bora chukua wewe wote hawa, sote tutakuwa tumekosa. Ishakuwa basi. Watu wengine wako namna kama hii. Basi hasira si kitu kizuri, na Aus ibn Samit zilizomuondoa ndani ya nyumba yake ni hasira. Akatoka mbio kaenda zake nje, baadaye anarudi hasira zishamuondoka na hatua kashachukua. Huu ndio ubaya wa hasira, majuto yanakuwa mwisho. Subhanallah, anakuja pale ndani, anamwita mkewe, haya, umemaliza kusali eh? Njoo sasa kitandani hapa. Akasema, la takhlusu alayya, usinsogelee. Laqad qulta ma qult, umesema ulioyasema. Hatta yahkuma Allahu alayya, mpaka hili jambo mtume ni hata yahkuma Allahu wa rasuluhu fi amrina hadha ikhtalafna, katika hili jambo mtume na Allah watuhukumu, hapo ndo nitajua mimi ni halali kwako au si halali kwako. Ulishasema mimi na mama yako sawa sawa, alafu tena unanitaka mimi tu bado? Haiwezekani. Anasema Khawlatu bintu Thalaba, fawathabani, ikawa anataka kunibaka, anakuja kwa lazima. Anasema faghalabtuhu bima taghlibu rijal au bima taghlibu nisa shaykhu dhaif, nikamshinda kwa nguvu, nikamsukuma, kwa kuwa alikuwa ni mtu mzima sana, hata nguvu zake zilikuwa dhaifu, kwa hiyo nikamsukuma akaanguka. Anasema Khawla, nikatoka mbio pale ndani, nikakimbia moja kwa moja mpaka kwa jirani. Nikifika kwa jirani nikamwambia nakuomba niazime nguo, akampa shuka. Alipochukua shuka mbio, Bibi Khawla akakimbia kwa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Bibi Khawla akifika kwa Mtume akamwona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anakoshwa nywele zake na Aisha radhiallahu ta'ala anha. Wenyewe walikuwepo katika dimbwi kubwa la mahaba baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Mapenzi yanajenga nyumba na chuki zinabomoa nyumba. Mtume nyumba yake alikiijenga kwa mapenzi tu peke yake, na alikuwa akiwaonyesha wake zake wote mapenzi, wote akiwaonyesha mapenzi, ila wako miongoni mwao akiwapenda zaidi. Ndio maana ile aya inasema hivi, walan ta'dilu baina nisai walau harastum, wanawake hamtaweza kuwafanyia uadilifu hata mkiwa mnapupa vipi. Unaweza ukapeleka kote vitu sawa sawa, ukimpelekea yule mchele na utampelekea, ukimpelekea yule nyama na utampelekea, lakini kuna kitu mapenzi huwezi kugawa. Ju'ila alqalbu an yuhibba ihda minan niswa, umejaliwa moyo kumpenda mmoja tu katika wanawake, wengine wote watakuwa katika nafasi ya kuwatamani. Siku moja wake za Mtume walikuwa wanaulizana hivi, tuulizaneni jamani, katika sisi hasa nani apendwaye zaidi na Mtume? Kila mtu akasema mimi ndo ninopendwa zaidi. Kila mmoja katika wake za Mtume, mimi ndo ninopendwa zaidi. Wakasema hili suala alijuae jawabu lake mwenyewe Mtume, tumuulizeni yeye. Zikafika habari kwa Mtume kabla ya wale wake za Mtume kwenda kumwambia Mtume kwamba wake zako wanaulizana nani unayempenda zaidi.
Mtume akasema hili jambo sio la kawaida. Kweli mimi nishawaweka wake zangu hapa 10, halafu wananiuliza, haya Mtume tuambie katika sisi nani unampenda na zaidi nani? Niseme ni Aisha, ni Hafsa. Unafikiri wake zake wengine watamfanya nini Mtume? Atapigwa meleka Rasulullah wote. Kumbe ulikuwa huna mapenzi na sisi, kwa nini ulituoa na mengine na mengine? Mtume akasema lazima niwapate wao kabla ya wao kunipata mimi. Akaenda sokoni akanunua pete za chuma, akamfuata Sauda akamwambia mke wake wa mwanzo, Sauda, unajua wewe ni mwanamke nakupenda zaidi kuliko wengine, unajua? Leo nimekuletea zawadi ya pete. Hii pete simpi ila mwanamke ninayempenda zaidi kuliko wote, na wewe ndo mwanamke unaipendeza zaidi kwangu, kwa hiyo vaa hii pete. Akaivaa bibi yule, akaona yes, ni mimi huyo. Mtume akavizia, akatoka, akaingia kwa Aisha, akamwita Aisha, njoo pembeni, nina siri kubwa leo. Nini hii ninayekupa? Pete hii Rasulullah. Basi hiyo simpi ila mwanamke nampenda zaidi kuliko wote, ivae, ila hadhari usije kuonyesha wenzako, utakuja kujiua. Anavaa Aisha, anaificha. Anaingia Mtume kwa siri, asijue mke yeyote. Anaingia kwa Hafsa, njoo Hafsa, nini nakupa? Hii pete. Sasa hiyo simpi ila mwanamke ninayempenda, vaa hiyo, sawa? Wewe ndio mwanamke nakupenda zaidi. Mtume anatoka anaingia kwa Zainab, anaingia kwa Zainab, anampa pete naye, anaingia kwa Maimuna, anaingia kwa Zainab, anaingia kwa Juwairia, mpaka anamaliza wake zake wote. Ikafika siku ya kukutana wale wake za Mtume. Leo ndio ile siku tumuite Mtume tumuulize. Wakamuita Mtume. Mtume hana wasiwasi wowote, akaenda mbele yao. Leo tunataka utuambie katika sisi hapa nani unayempenda zaidi kuliko wote? Mtume akasema yule niliyempa pete ndo ninayempenda kuliko wote. Na watu waliambiwa asije akatangaza mtu, kwa sababu itakuwa vita kwa mwingine. Kwa hiyo kila mtu ala, kumbe yule aliyopewa pete basi ni mimi huyo. Basi akawa anaficha katika nafsi yake pale, kila mmoja ana haya, nendeni zenu. Mtume anasema walitaka kunipata lakini nimewapata wao. Hawajapata. Sheikh Nyundo marhum, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanahu fil janna. Siku moja niliwahi kusikiliza mada zake, akahadithia kisa, anasema zamani kulikuwa kuna mtu kakaa na wake zake wawili. Wakati amekaa na wake zake wawili, mmoja uko kulia, mmoja uko kushoto. Wale wake zake wawili wakaanza kumuuliza mume wao, mume wetu tukuulize kwanza, katika sisi nani unampenda zaidi hasa? Yule bwana akasema, nyie mmenipata nyote mko mbele yangu hapa, alafu niseme nani ninampenda zaidi? Mbele yake kulikuwa kuna mshumaa ule ndo ambao ndo ulikuwa kama taa, akaupiga teke ule mshumaa ukazima, akawakamata hivi mikono yake, akawakamata kwenye mapaja yake. Wewe ndo ninakupenda zaidi kuliko yeyote, kuliko mwenzako, wewe ndo ninakupenda zaidi. Mshumaa umezima, sijui tuwashe, kauwashe. Wakakaa kimya pale. Mmejua? Wale watu wakasema ndio, ndio. Hakuna aliyegundua pale. Yule bwana akasema, alhamdulillah, at least lishaondoka lile vuguvugu la wao. Maana ningelisema huyu ndo ninampenda zaidi kuliko huyu mwingine, mbona angepata cha kizito cha kichwa chake na angekikumbuka akakikwepa. Ndo shekhe alikuwa anasema bi shay'in yudhkar, anamtuma mke mdogo, kakaa na wake zake wawili, anamtuma mke mdogo, itini bilma, itini bilma, nenda kaniletee maji ya kunywa. Anainuka na kwenda kumchukulia maji ya kunywa. Mke mkubwa anamwambia, la, mie nishakongeka, sio nishakuwa kizee, yaani sasa hivi siwezi tena yale majukumu ya kuwa nitoke nende nikakuchukulie maji nikakuchukulie hichi na hichi, siwezi. Hapana mke wangu, wallahi sikuwa na nia hiyo. Na mtuma yule, wewe nimekutuma sana na kuadhimisha mke wangu, pumzika sasa hivi, yule ndo akufanya kazi. Baadaye tena baadaye nikitaka kuwatuma nyote wawili nitatuma, lakini kwa sasa hivi wacha afanye yule, nishakutuma sana wewe. Anarudi anakuta wanapiga story. Akifika yule, ala, kwa hiyo kumbe mmeniondoa mimi muniseme, sio? Sasa kama mmeniondoa mimi muniseme, bado hamjanipata na nina mengine ya ziada ya haya. Yule mume kashika kichwa anasema hawa wote ni kaida kunna adhim, Huku anapokea vita, kule anapokea vita. Na ndio maana kuna mtu ameota ndoto, bwana mwenye wake wawili kaingizwa peponi, akamfuata Muhammad Sirin akamwambia, laqad raaitu fil janna anna rajulan alladhi mallaka zawjayn qad dukhila fil janna, nimeota kuna bwana alikuwa na wake wawili kaingizwa zake peponi. Akawa walimadha, akasema falima la yadkhuluhu Allahu aljanna, kwa nini Mungu asimuingize peponi? Falaqad asaba narahu fi dunya qabla al-akhirah, huyu bwana moto wake ulikuwa duniani kabla hata uko akhira. Kwa hiyo mwache tu huyo uliomuota kaingia peponi na alikuwa na wake wawili duniani, moto wake ulikuwa hapa duniani, uko peponi akapewe tu pepo. Naam, subhanallah. Udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun, ingieni peponi nyinyi na wake zenu. Kuna bwana anasoma Qur'an akafika kwenye hii aya, udkhulul jannata antum wa azwajukum, ingieni peponi nyinyi na wake zenu. He, hapa tuingie peponi sisi na wake zetu. Mimi mke wangu hana hata tabia, hana hata uadilifu na hana hata adabu. Mke wangu yule hanisikilizi mimi. Ya Rabbi, nakuomba usinipeleke peponi na mke wangu ikiwa shari zake za dunia ndo hizi, uko peponi itakuwaje? Mke akamwambia, bwana, mbona unapiga kelele uko chumbani vipi? Akasema, Mwenyezi Mungu anasema ingieni peponi nyinyi na wake zenu, mimi sitaki kwenda na wewe. Mwenyezi Mungu anasema vipi? Muingie peponi nyinyi na wake zenu. Ndiyo anasema hivyo. Sasa we huna tabia nzuri. Akasema basi mume wangu, kwanza leo nitakuwa mwema, niende na wewe peponi. Anasema haya basi, kama utakuwa mwema kheri, maana kuna aya huko, ingieni peponi na wake zenu. Lakini mke wangu mimi naona simuelewi kabisa. Nikimwambia sali, anamwambia sali wewe, sali mke wangu, nitakupa zawadi, nitakupa zawadi mimi. Ukisali mke wangu, zawadi unayo. Mwanamke akawa anasali kweli kweli. Zilipopita siku nyingi, mume wangu mbona hizo zawadi hunipi na ninaswali siku zote? Atakuzawadia Mungu bwana, nikuzawadie mimi? Atakuzawadia. Mimi nilikuwa ninajua bwana wewe huna cha kutoa, ndio maana nilikuwa ninasali bila hata kutia udhu. Wewe ulikuwa unasali bila kutia udhu siku zote. Nilikuwa najua huna zawadi toa. Kwa hiyo umenipata na mimi nimekupata. Sasa kapatikana nani hapa? Usiseme umenipata, umejipata mwenyewe kwa nafsi yako. Hawa wanawake wana vitimbi vikubwa sana. Inna kaida kunna adhim. Mwanamke anachati na mume wake katika njia ya message, katika simu au nambari ya mtu mwingine. Mwanamke anamtizama mume wake, vipi huyu mwanamume hana tabia vimadamada nje huko? Hujambo? Mume anaitikia si jambo. Vipi na wewe mzima? Mzima. Bwana kila akizitizama zile text anayo, huyu mke wangu huyu, namna hii ya uchati, hizi chatting za mke wangu hizi. Ushaoa? Anamwambia he, nimeoa. Mimi nilikuwa nilidhani hujaoa, nilikuwa nataka unioe. Ala, basi usijali, pale nyumbani kwangu pale mke wangu namuona tabia zake si nzuri, anamtuvukia adabu sana mama. Naendelea kumtizama tizama tu siku hizi, nikiona tabia zake zinaendelea kuwa hivi hivi, nampiga talaka na kuja kukuoa wewe. Yule mke aka alfajiri anamuona mke wake anainuka kitandani, anakwenda, mamkwe, haya twende chooni nikakutawadhishe vizuri, haya chai hapa, uji vizuri. Bwana anakuja anamchungulia, la, ulikuwa unataka kututest sisi wenyewe tunayaweza. Sisi wanaume tuna channels zetu ngumu, hawaziwezi wao, na wao wana njia zao ngumu, hatuziwezi sisi. Ndio maana katika adab moja Mtume alikuwa akifanya kabla ya kurudi nyumbani kwake, anapiga simu, anatuma mjumbe. Naam, anatuma mjumbe aende nyumbani kwake, nenda kawaambie wake zangu nimerudi. Mtume anaingia msikitini, anasali, wake za Mtume wanajiandaa vizuri ili kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya ni mafunzo tunatakiwa hata na sisi tuyachukue, na hususan maisha yetu ya leo haya, wake zetu walivyo. Unaweza wewe mume ukawa huko huko, mke wako akaingiza benteni ndani kule, anaingizwa benten, wewe mume huko unatafuta maisha, unahangaika, ukirudi kama vile hakuna kilichotokea. Sasa Mtume adab anatuambia wape taarifa kabla ya kurudi, usije ukenda ukakuta mambo ukajiumiza wewe, ukafa ukaua.
Kabisa. Halo mke wangu, niko kama nyumba tatu ya kufika hapo nyumbani, sawa, jiandae. Kwa hiyo kama vile vibenteni viko 10 ndani, haya we toka mlango wa nyuma, we toka dirishani, we pita kwenye dari, haya nyote kimbieni. Mwenye nyumba anaingia, mfalme mkuu. Ukiingia pale moyo wako baridi kabisa. Sisemi wake zenu, wako wanawake wana tabia hizo. Wako anasema mtu, mimi naingia nyumbani kwangu, nikafika chumbani nimelala, nikamwambia mke wangu, mbona una wasiwasi sana? Ananiambia, wewe tatizo umerudi mapema, sio muda wako wa kurudi. Kwa nini? Kwani kuna muda wa kurudi nyumbani kwangu? Kawaida yako unarudi muda fulani, lakini mpaka sasa hivi leo umerudi saa hizi, kuna kitu gani kilichokurejesha saa hizi? Kamwambia hapa ni nyumbani kwangu, mimi wakati wote naweza nikarudi. Kamwambia basi sawa. Akaja mtu pale ndani, hodi, akaingia ndani yule mtu akapokewa na mwanamke. Mume anatoka anaenda kumwambia huyu nani? Anasema yule bwana, wewe ndo tukuulize ni nani? Maana yule bwana aliyeingia pale ndani ndo aliyerukia kwa kujibu, wewe tukuulize ndo nani hapa? Mimi ndo mume wa hii nyumba. Sasa na yule anashangaa, kumbe ndo mumeo. Mwanamke sasa anabaki anashangaa, ndo yeye huyo, ilikuwa wewe usije. Sasa itabidi yule mwanamume au mwanamke awakose wote wawili, anamkosa yule. Wallahi ziko hizi tabia, lakini mahaba yanajenga nyumba, na hizi tabia zinaweza zisitokee, zinaweza zisitokee. Anasema Bibi Khawla alipomkuta Mtume anakoshwa nywele zake pale, Khawla anasema Mtume akainuka akakaa na mie, akanambia haya, niambie kuna kitu gani kinaendelea. Khawla akasema, Rasulullah, leo mume wangu mimi kanifananiza na mama yake mzazi, hebu tuhukumie vipi, unalionaje ile suala? Mtume anamwambia, wallahi inni la ara illa waqad tuliqat alayhi, mimi ninachokiona umeachika kwake, ushaachika. Anasema mume wangu yule mimi amechukua uzee wangu, nimejaza tumbo langu kwa watoto wake na maisha yangu yote nilimkabidhi yeye mimi, leo mimi iwe naachika kwake, watoto wake kana mimi watakufa njaa, nikimwachia yeye peke yake watoto watahangaika na maisha. Ya Rasulullah, hakuna namna nyingine. Mtume anamwambia mimi sioni ile umeachika sasa. Akainua mikono yake yule mwanamke akasema, ya Rabbi, nashtakia kwako, nashtakia kwako. Anainua mikono yake, Allah akashusha aya za Qur'an. Bibi Khawla anasema fataghashahu ma kana yataghasha bihi Rasulullah, Mtume akawa yupo katika hali ya kupokea wahi. Qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, zikashuka hizi aya kwamba Allah kasikia kauli ya yule mwanamke mwenye kushtakia kwa Allah, ameshtakia kwa Mwenyezi Mungu ambaye anajadiliana na Mtume. Allah kasikia kila kitu, Allah ni msikivu na anaona. Sasa Mwenyezi Mungu akaanza na hizi aya akasema, alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim thumma yauduna lima qalu alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim ma hunna ummahati min ummatahum illa allati waladnahum, wenye kuwafananiza wake zao na mama zao, au wake zao sio mama zao, mama zao ni wale waliowazaa tu. Wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa dhula, wanakuwa wanasema maneno machafu sana, min alqawli wa zura, inna Allaha la afuwun ghafur, Allah ni msamehe. Walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma yauduna lima qalu, wale ambao wamefananiza wake zao na mama zao kisha wakataka kurudia kuendelea na maisha na wake zao, fatahriru raqaba, waache mtumwa huru, min qabli an yatamassa, kabla hata ya kumgusa mke wake. Dhalikum tu'adhuna bihi wallahu bima ta'maluna khabir, hilo ni onyo kwenu na Mungu anakupeni ana habari ya kila mnalolifanya. Walladhina faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain, asiyeweza afunge miezi miwili yenye kufuatana. Faman lam yastati' fa it'amu 60 miskina, asiyeweza alishe maskini 60 kwa ujumla wake. Min qabli an yatamassa, ni kabla ya kuagusa ale, yani kabla ya kumgusa yule mke wake, yote iwe ni min qabli an yatamassa, kabla ya kumgusa mke wake. Dhalika litu'minu billahi wa rasuli, hiyo itakuwa ni imani ya kukupelekeni kwa Allah na mtume wake, na mtakuwa ni watu wa imani. Wa tilka hududullah, na itakuwa ni mipaka ya Allah hiyo. Walkafirina, na wenye kukufuru watakuwa na adhabu yenye kuumiza. Sasa mtume akamwambia muite mume wako. Khawla akarudi kwa mume wake akamwambia mtume anakuita. Khawla alipomuita mume wake Aus ibn Samit mbele ya mtume, mtume akamwambia Mwenyezi Mungu anakuamuru umtoe mtumwa huru. Aus ibn Samit akasema mimi sina mtumwa ya Rasulullah. Mtume akamwambia Mwenyezi Mungu anasema Ulishe maskini 60. Akasema Rasulullah, mimi hapa Madina ndo maskini wao namba moja, nitamlisha nini mimi maskini mwenzangu? Akaambiwa na Mtume, Mwenyezi Mungu anakuambieni ufunge miezi miwili mfululizo. Akasema Rasulullah, mi Ramadhani siwezi, nitaweza miezi miwili mfululizo yenye kufuatana? Siwezi Rasulullah. Mtume alikuwa na kasha la tende, akamwambia basi chukua hili, nenda katoe sadaka. Yule bwana akalichukua na akaondoka pale, ikawa ni kafara yake. Kwa hiyo mtu yeyote atakayemfananiza mke wake na mama yake mzazi, basi moja katika matatu haya anatakiwa kufanya: aache mtumwa huru, au alishe maskini 60, au afunge miezi miwili mfululizo. Na kafara hii imehusishwa kwa wanaume tu peke yao, sio wanawake. Asije akatokea mwanamke labda na sisi tumo, hapana. Hii imehusishwa kwa wanaume tu, kwa sababu mwenye talaka ni nani? Mwenye talaka ni mwanamume. Mnadhani talaka angelipua mwanamke ingekuwaje? Tungeachwa kweli kweli. Kila siku tungekutana maskan tumelala hivi. Vipi? Ya tatu leo bwana. Ya tatu afadhali ndugu yangu, mi tayari nishakunutwa na yule niliyemuoa wapi, kashanikunuta nyingine ya tatu ndugu yangu, sita, yule tatu na huyu tatu. Tungeachwa kweli kweli. Lakini tunazo sisi at least tuna koromeo hapa la kuvumilia. Na mambo yote tunafanyiwa tunavumilia. Kuna mwanamke mmoja ameiandika ile siku aliolewa, kaiandika talaka kabisa, kaacha sehemu ya saini tu, kaiweka kwenye kabati. Bwana anakwenda siku hiyo anasachi sachi kwenye kabati, anaikuta yale maandishi. E bwana, nimekuacha talaka tatu kadha wa kadha kwa sababu hii na hii na hii. Akamwendea mke wake, kwani wewe mke wangu ulishaachwa? Akamwambia hapana, hiyo ya kwako wewe, hiyo yangu mimi sije kukupata. Hapana, nimekuwekea kabisa bwana, ya kijiri moja kwa moja unanipeleka kwetu, hii hapa talaka nishakuandikia. Akamwambia mke wangu usifanye hivi, wewe anti alayya, kwangu mie kashamsu, kama ni jua, idha talaat shamsu lam yubdi minhunna kaukaba, jua likichomoza hakuna nyota inabakia. Kwa nini unanifanyia hivi? Mimi siwezi mimi najua kuoa, sijui kuacha. Naam, unamwambia hivyo mke wako, mimi najua kuoa, hujui kuacha. Tumetoka mbali. Aka tumetoka mbali tushafika. Unajua maneno pia yapo katika nyumba. Aka tumetoka mbali tushafika sasa hivi bwana, kila mmoja apite kwake, pita kule na pita kushoto, makutano akhira, hapa sipo tena. Allahu Akbar. Yanatokea mengi katika majumba. Kwa hiyo talaka tumepewa sisi, na hizi ni kafara tatu. Lakini kafara hii moja ya kuacha mtumwa huru sasa hivi haipo, iko kafara mbili, nayo ni kuacha kulisha maskini 60 na kufunga miezi miwili mfululizo. Kwa hiyo utaangalia ipi ya rahisi kwako, ikiwa utakosea kuja kumfananiza mkeo na mama yako. Maana kuna mtu mmoja namjua mimi aliwahi kumwacha kumtundika mkeo, maana kamtundika alafu pia kamdhihari mkeo. Hii talaka inaitwa talaka tudhihar. Kamwambia mke wake, ukirudi holini saa 6 za usiku wewe na mama sawa sawa. Amerudi mke wake saa 7, maana ile saa 6 imepita, saa 7 karudi, kaingia ndani na kalala naye, kaamka asubuhi akakumbuka, mimi mke wangu jana usiku nilimwambia akirudi holini saa 6 za usiku nimemwambia, hebu kaulize mashehe. Shekhe akamuuliza, bwana, hiyo talaka inaitwa dhihar, umemfananiza mke wako na mama yako, umemwambia wewe na mama sawa sawa, basi ushamfananiza na mama yako, ni dhihar talaka hiyo. Sasa ili kumrejea una mambo matatu: wacha mtumwa huru, lisha maskini 60 na ufunge miezi miwili mfululizo. Ala, kwa hiyo nifanye moja katika matatu. Naam. Yule bwana akarudi, alikuwa anamfanya kazi maid wake pale ndani, anempikia, anempakulia, anefanya, anemfulia nguo. Akamwambia, wewe binti, shika hizi pesa, rudi kwenu Kigoma, nishakuacha huru kutoka leo. Akarudi kwa shekhe akamwambia, shekhe bwana, nimeacha mtumwa huru. Shekhe akajiuliza, mtumwa? Hizi asri yetu hakuna mtumwa tena mwanangu, kwa nini umeacha mtumwa huru? Na mtumwa huyo vipi? Umeenda gerezani? Hapana, nilikuwa na maidi wangu pale nyumbani namtumisha tumisha, nimemwacha huru, nimempa pesa, rudi nyumbani kwao Kigoma. Akamwambia hapana, wewe unafanya kazi serikalini? Eh, nafanya kazi serikalini. Yule bosi wako akisema kuanzia sasa hivi uko huru, utakula wewe? Sema sitokula. Basi na yeye anategemea kula kutoka kwako. Kwa hiyo yule si mtumwa. Una mawili tu shekhe, moja ni kufunga miezi miwili mfululizo au kulisha maskini 60. Kwa hiyo akachague moja napo. Kwa hiyo miezi miwili mfululizo, namna ya kuzifunga, unafunga siku zote, siku 60, hutaki kuacha hata siku moja. Isije kuwa unafunga leo kesho unaacha. Hapana, hapana. Siku 60, na tena ndani ya siku 60 usimguse mkeo hata siku moja. Imefika ile siku ya 60 labda Pengine imebakia dakika kidogo yachomoze mawingu mekundu, au ikapita hali muda mdogo kabisa, second tu imepita hali, ikabidi ule. Siku ya pili unakuja kuanza moja moja mpaka 60 zikamilike. Hii haina excuse kwa Mungu. Umeyataka, kwa hiyo wenyewe wanasema kama uliyavulia nguo basi uyafanyeje? Uyaoge. Kwa hiyo kama umeyataka basi yatekeleze. Wa ila hadha alqadri aqif, nisameheni tumechukua muda kidogo, lakini inshallah tutakutana tena katika halaka nyingine. Natamani kesho ningepata fursa ya kuja tena nikasimulia kisa cha Badri, kwa sababu kesho ni mwezi 17 na kesho ni sawia na mwaka wa pili ilipofaradhishwa somo ya Ramadhan. Na ndani ya mwezi 17 Ramadhan mwaka wa pili kulitokea vita vya Badr. Natamani ningelikuja nikazisimulia hizi aya kama akhrajaka rabbuka min baitika, mpaka mwisho wake, tukapata kuona vipi zilikuwa habari za vita vya Badr. Lakini mpaka nipe ruhusa. Wa ila hadha alqadr aqif. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.